أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. جعل لنا رمضان مدرسة الأخلاق والقيم، وفرض علينا الصيام لنيل الثواب والنعم. أحمده سبحانه وتعالى بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به ولا أكفره وأعادي من يكفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى أتباعه وحزبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وصار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Ndugu Waislamu wapendwa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma na ukarimu, aliyetujalia kwetu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni chuo cha tabia, na akalifanya hili kwa upendeleo, akalitunuku ndani ya ummati Muhammad pasi na nyuma nyingine. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutoe kunako Ramadhani tukiwa tumeiva kimafunzo, kitabia mbalimbali za kheri, lakini pia atutoe kuwa wote tukiwa minal faizin, ni miongoni mwa waliofuzu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuufunga vizuri. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ndiye mwalimu mkuu wa chuo hichi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yeye ndiye ambaye amechambua mambo kadhaa ambayo yanaweza kutusaidia, bali yatatusaidia katika kupata fadhila nyingi na thawabu tele. Na katika hili amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadhana wa arifa hududahu wa tahaffadha mimma yanbaghi lahu an yatahaffadha kaffara ma qablahu, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani akaichunga mipaka yake ambayo tumeieleza mno katika masiku kadhaa yaliyopita, lakini akayahifadhi yale ambayo yanahitajika yahifadhiwe, malipo yake Allah atayafuta madhambi yote ya kabla yake. Hii ni neema kubwa, na hii ni fursa pekee ambayo haipatikani pasina Ramadhani. Ndugu Waislamu, ndani ya Ramadhani kwa kuwa ni chuo, taallamna kathiran min al-ashya, tumejifundisha mambo mengi. Taallamna anil wahda, tumejifundisha umoja na mshikamano.
Kwa sababu watu wote wapo katika hali moja, wamefunga. Waislamu wote wamefunga, ila Allahumma wale ambao bado wangali wakiogelea katika matope ya maasiya, wakiogelea katika madimbu ya maasiya na matope ya shetani. Lakini wengi tumefunga katika hali moja, katika ibada moja na katika futari ya pamoja. Haya yanamfanya Muislamu aone ukubwa wa umoja wa Waislamu pale wanapokuwa na jambo lao. Yatosha Ramadhani kuwa ni tishio kwa mtu ambaye ni adui wa Uislamu, kwa ule mshikamano tuliouonyesha ndani ya masiku kadhaa haya 30. Lakini si hilo, ndani ya Ramadhani tumejifunza badhlu sadaqat, kutoa sana. Watu ndani ya mwezi huu wanatoa kuliko mwezi mwingine. Lakini si hilo, taallamna anil ihsan, tumejifunza kufanya ihsan, kufanyia watu wema, na hili tumelifanya kwa weledi wa hali ya juu na uzuri na ustadi mkubwa, pale ambapo tumewaangalia wasiojiweza, tumeangalia mafukara, tumewaangalia maskini, lakini pia tumeongeza juhudi kwa familia zetu kuwapa kile ambacho walikuwa hawakipati kule nyuma. Haya ni mafunzo kwako wewe mtoaji na kizazi ambacho kimekuzunguka, kwamba wanaelewa nini umuhimu wa utoaji na nini umuhimu wa ihsan. Katika nukta zote hizo hatuwezi kuzungumza kwa Ijumaa moja. Leo tuzungumze nukta ya ihsani. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha jambo la ihsan pale aliposema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Hakika ya Mwenyezi Mungu Mola wenu anakuamrisheni uadilifu na ihsan na kuwapa wale jamaa wa karibu wema, kuwapa sadaka wale wa karibu yenu, lakini anakukatazeni mambo mabaya, mambo ya kuchukiza, mambo ya dhulma. Haya Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuonyeni nayo. Ndugu zangu Waislamu, al-ihsan imegawika. Iko al-ihsan kati yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala muumba. Mwenyezi Mungu anapaswa kufanyiwa ihsan. Utajiuliza, ni ihsani gani mimi mwanadamu kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini Mtume Muhammad katika masala matatu aliyoulizwa kuhusu nguzo za Uislamu, akaulizwa nguzo za iman, aliulizwa pia ihsan kwa Mwenyezi Mungu ni kitu gani? Mtume alisema al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Wewe ukitaka utoe wema wako kwa Allah, muabudu vizuri, simama katika ibada kana kwamba Allah yuko mbele yako. Unaingiza hofu, unaingiza woga, kwa sababu unajua Allah uko naye. Na utambue kama wewe hauamini hivyo kwamba unadhani hakuoni, yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Hiyo ndo ihsani yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Muislamu, wangapi hapa wanasali hawarejeshi akili zao kulitenda hili la ihsani mbele ya Mola wao? Mtu anasali kana kwamba hayumo ndani ya kile kilichomleta ile sala, anatafakari mambo mengine, Tena huenda akawa anafikiria makubwa sana, mengine ni ya ovyo, mengine ni ya shari, anayaleta katika ibada. Huyu hajafanya ihsani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwingine anasali kabla hata imamu hajatoa salamu, yeye ameshatoka katika swala. Umepoteza ihsani yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wema wako kwake ni kumwabudu kana kwamba unamuona, na ukitambua kama wewe haumuoni, yeye anakuona. Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ali Imran, katika suratu Al-An'am anasema subhana, waman ahsanu dinan, nani mzuri zaidi wa dini, mimman aslama wajhahu lillah, kuliko yule ambaye ameusalimisha uso wake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ananyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huyu amezidia katika watu wenye kufanya wema ambao ndio ihsani yenyewe. Wattabaa millata Ibrahima hanifa, kisha akafuata mila ya Ibrahim hali ya kuwa mila hii ni ya Uislamu. Watakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Mwenyezi Mungu amemchagua Ibrahim kuwa ni mpendwa wake, rafiki yake. Ihsani ni kuwazidi wenzio wote kwa unyenyekevu wako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio ihsani, na kufuata mila ya Nabiullahi Ibrahim, kwamba wewe lolote ambalo litakusibu basi hauondoki ukatafuta mila nyingine, bali utadumu katika mila yako ya Ibrahim ambayo ndio Uislamu wenyewe. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mnasara, yeye alikuwa ni Muislamu safi. Waislamu wapendwa, hii ni ihsani kati yetu na Allah, sisi kumtendea yeye. Je, yeye ametutendea mangapi? Tukiangalia katika Suratul Qasas, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumza Karun, watu wa Karuni walimwambia, na ambio hili ama maelezo haya ni pamoja na sisi. Walimkumbusha wakamwambia, wabtagh fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin. Ewe Karuni, ewe hiyo neema ya mali Allah aliyokupa, basi tafuta kunako neema hiyo nyumba yako ya akhira. Umtafute Mwenyezi Mungu kupitia hiyo mali yako. Na ambaye ananisikia na mali, hili lamtosha kuwa jawabu. Tafuta nyumba yako ya akhera kwa mali yako, na kama una afya itafute kwa afya yako. Yuko mtu hawezi kusimama leo, anakaa, na yuko mtu hawezi kukaa, analala, na yuko mtu hawezi kulala, anatamkishwa takbira ili ionekane kwamba yeye anasali. Kwa hiyo tafuta nyumba ya akhera kwa neema aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usitumie mali yako kumwasi Mwenyezi Mungu ukayafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayachukia, hayapendi, ukawadhalilisha watu kwa mali yako, ukawadhalilisha watu kwa nguvu zako. Hiyo neema Allah aliyokupa itafute nyumba ya akhera. Wala tansa nasibaka mina dunya, lakini usisahau sehemu yako ya dunia. Haukuambiwa kwa sababu umeelekezwa utoe kwa ajili ya akhera, basi uisahau dunia, uishi ovyo ovyo, hauvai vizuri, haupandi kipando kizuri, haulali pazuri. La, haijulishi hivyo wala haielekezi huko. Tafuta nyumba yako ya akhera, kwa maana unafanya katika kheri, unaimarisha mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, misikiti, madarisi, unaboresha walimu na mfano wa hayo, na wewe mwenyewe unaishi vizuri.
Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, sasa fanya wema kama Mungu alichokufanyia ihsani. Kwa hiyo kila aliyekuwa na afya kafanyiwa ihsani na Allah, yuko ambaye afya hiyo hana. Na kila aliyekuwa na mali aelewe hiyo ni ihsani. Kuna waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawana mali na wanapiga mbio usiku mchana hawapati. Kila ulichokuwa nacho ni neema, hakikisha unaitumikisha neema ile katika yale ambayo Mungu amekuelekeza. Wala tabghi alfasada fil ardh wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, wala usifanye fujo ardhini, Mwenyezi Mungu hawapendi mafisadi. Hii ni ihsani Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotufanyia. Ihsani ya pili ni sisi kuwafanyia wazazi wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, amehukumu Mola asiabudiwe yoyote ila yeye, na wazazi wawili wafanyiwe ihsani. Sigha hii unaiona kabisa kwamba wazazi wawili msisitizo wake ni mkubwa mno. Allah amehukumia kwamba baada ya yeye hakuna ibada iliyokuwa nzuri kama kufanya ihsani kwa wazazi wako wawili, na hasa jambo linapofikia ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Iko hadithi ya Mtume inasema, man adraka walidaihi fi Ramadan falam yughfar lahu dakhala an-nara. Faamana ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam faqala amin. Yoyote mwenye kuudiriki mwezi wa Ramadhani na akawadiriki wazazi wake wawili wako hai, kisha asifutiwe dhambi zake, mtu huyu hakuna malipo, ni motoni. Ndugu yangu Muislamu, sababu ya kuingia motoni haipo kama utafanya ihsani kwa wazazi wako wawili. Na hili si ndani ya Ramadhani kama ninavyosema, lakini ndani ya Ramadhani malipo yake ni makubwa na umuhimu wake ni mkubwa. Kama ilikuwa huko nyuma kuna umuhimu wa kuwafanyia wema wazazi wawili, basi ndani ya Ramadhani umuhimu wake umekuwa ni mkubwa. Ni wangapi miongoni mwetu wazazi wao hata futari hawana? Ni wangapi miongoni mwetu wanajifahari kwenda kutoa sadakati kwa watu wengine, wazazi wanalala na njaa, hawana futari wala daku, kwa kutaka kuonekana, kutaka kuuza sura na kutaka umaarufu katika mji. Ni watu wengi sana wanasukumwa na jambo la fahari, jambo la umaarufu, jambo la shuhra. Hili ni jambo baya. Mzazi hana hodi, mzazi hana ulizo kwenye mali yako. Anta wa maluka liabika, wewe na mali yako ni vya baba. Mzazi anatakiwa furaha aliyokuwa nayo huko nyuma ndani ya Ramadhani iongezeke mara mbili. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, Allah anasema tena katika suratu An-Nisa, waabudullaha 36, waabudullaha, muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushiriku bihi shay'a, wala msimshirikishe na chochote, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Jambo la wazazi limekuwa ni la kawaida. Ni jambo la kawaida kusikia mtu amempiga baba yake, kamtukana mama yake, kamshindisha na njaa baba yake, kamnyima kitu cha maana kama chakula mzazi wake. Ni jambo la kawaida. Lakini huyu miongoni mwao anasali, miongoni mwao anaona anachokifanya ni sawa. Yote haya yanakuja kwa sababu hatujaingia katika madrasa ya Qur'ani, lakini hatujaingia katika madrasa ya funga. Wazazi wengi tunahangaika. Wakati mwingine tusiwalaumu watoto, walioyapanda haya na kuyasababisha ni sisi wenyewe. Hatuna malezi sahihi yatakayowafanya watoto waje watuone sisi ni wa maana, watakaoingia katika Qur'ani kutuelewa thamani yetu. Tumekosea katika malezi.
Ukipanda magugu utavuna magugu. Malipo ya ubaya ni ubaya. Wewe ulipanda ubaya, sasa natija yake ndio hiyo. Watoto wanatudharau, watoto hawana heshima, watoto hawaelewi kwa sababu ya tulioyapanda wenyewe. Hivyo ndugu zangu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika malezi, angalia sehemu moja tu hii, allimu auladakumul qur'ana, wafundisheni watoto wenu Qur'ani. Haya ni maelezo yaliyotolewa kale sana, siku nyingi sana. Fundisheni watoto wenu Qur'ani, fa innahu awwalu ma yanbaghi an yuta'allama min ilmi llahi hu, cha kwanza ambacho anatakiwa ajifunze mtoto yoyote kunako ilmu ya Mwenyezi Mungu ni Qur'ani. Leo hata umfunze fizikia, hata umfunze hisabati, hata umfunze nini, kama Qur'ani hana, huyu mtoto hana msaada na wewe. Qur'ani inaposomwa ina athari, kabla hata kujua tafsiri, ile kuisoma ina athari kubwa kwa mtoto, inamfungua akili yake, inamfanya aishi katika maumbile. Maumbile ya mwanadamu ni Qur'ani. Qur'ani imeletwa kwetu kuitika na kujibu maumbile yetu. Hakuna mtu atakayekwenda hovyo yule ambaye ataishi na Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, zawadi nyingi twawapa watoto, mambo mengi tuwafanyia watoto, lakini tunasahau kwamba zawadi nzuri ni adabu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma nahla walidun waladahu min nahl afdal min adabin hasan, hajatoa mzazi zawadi kumpa mwanawe kama kumpa zawadi ya tabia nzuri. Aliyefanikisha mzazi kumjenga mtoto kwenye maadili, huyu ndiye mzazi aliyetoa zawadi, na huyu ndiye atakayefaidika na zawadi aliyoitoa kwa mwanawe. Kafundisha tabia, kapandikiza tabia, lazima apate mrejesho mzuri. Lakini watu huu wanawanunulia watoto wao masimu ya ghali, wengine wananunulia magari ya ghali, wengine mabaskeli ya ghali, lakini mtoto hajajitambua hata kidogo kwamba yeye ni nani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata mbele ya mzazi wake. Mwenyezi Mungu anasema, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, kama atafikia utu uzima mmoja wa hawa wazazi wawili akawa kakonga, au kilahuma, au wote wawili, fala taqul lahuma uffin, usije ukasema kuwaambia ah, ukawashangaa. Angalia maneno haya ni Qur'ani, soma mitaala yote ya kishule, hutoona neno kama hili kwamba kumshangaa tu baba yako na kumkaripia, heti hilo ni kosa kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, limeandikika. Na anasema Mtume Muhammad, laiti angelijua au angelifahamu au angelitaka Mwenyezi Mungu kama kuna neno lilokuwa dogo kuliko ah, basi ili neno angelisema Allah kwamba hilo pia amelikaripia. Mzazi ni kitu ambacho ndani ya mwanadamu ni baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana mbadala wake. Lakini mzazi huyu ndiye anaweza akatengeneza mazingira ya kutokuheshimika. Na haya ndiyo leo duniani tunaoyaona, wazazi wengi hawaheshimiwi. Na ukirudi nyuma kwamba ni wao wenyewe ndio waliopanda mche huo, na wakubali na wasilalame na waridhike kupata mrejesho huo. Kambare anakunjwa angali mbichi, akikauka hakunjiki. Mtu ameshakuwa mtu mzima, unamfundisha tabia leo, eti wewe kwa sababu umekuja msikitini umeanza kuona kwamba sasa yafaa kusali, na wewe unafundisha watu maadili. Sasa mtu mzima ana ndevu, unamwambia wanijua mimi naheshimiwa hivi, mimi nitakiwa unisaidie hivi, wakati huyu toka amebaleghe hajajua wewe unaheshimiwa namna gani. Anasema Mtume, innama ya'rifu alfadla li ahli alfadli ulul fadli, wenye kujua ubora Wa wale wenye ubora ni wale ambao wenyewe ni wabora. Huyu mtoto hawezi kujua ubora wako wewe kwa sababu yeye mwenyewe sio mbora, lazima afahamu. Ndio maana unaona hata sisi mashekhe kuna watu wanatuheshimu sana, kwa sababu ukiwaangalia walikaa madaris, walikaa kwenye tarika hizi, walikaa kwa mashekhe kwenye halaka hizi. Lakini mtu ambaye amezaliwa hakwenda madrasa, amekuwa baleghe yeye na bodaboda, huyu ndo yule ambaye shekhe anaroana na mvua anampita, wala ana habari naye. Na ukienda kwenye jambo labda sokoni mnanunua kitu, kama kile kitu ni kidogo mnagombania, basi shekhe utapigwa kikumbo kule ukaangukie mbali, hana habari na wewe, kwa sababu athari ile hana. Lakini mtu mwenye athari, ndio maana unashangaa kuna mtu mzima anapokea viatu anavichukua anaviingiza ndani vya shekhe, wala hujamwambia, anajua kwa sababu ana fadhila. Chukua hii iingize kwa mtoto wako. Mtoto unakuja hata mfuko hapokei, athari ile hana, hajasoma wala haelewi, utamlaumu bure. Haya ndio tunapandikiza leo. Tunashindwa kuwaonya watoto hapa ndani ya Tabora, hapa ndani ya Tabora watoto wetu sisi Waislamu wa kike na wa kiume. Wa kike hapo Kanyenye hapo, wewe nenda kafanya sensa, uliza wale watoto wanaojiuza pale madanguro pale Kanyenye yamejaa watoto wetu. Kuna madanguro pale watoto wanazimiwa mchana kutwa usiku kucha pale, watoto wa maimamu wa mashehe wa kina Huseni, kina Hasani, kina Uthmani na wengine wamo humo msikitini. Mtu akitia kanzu yake na baragashia tayari yeye minalfaizina bwana. Maadili ndiyo yanayojenga jamii, maadili ndio yanayojenga nyumba. Nyumba yako itajengwa na maadili. Maadili kama hakuna ndani ya nyumba, baraka hakuna na hakutokuwa na neema hata kidogo. Hata ukijiona unafanikiwa utaangamia tu. Lazima maadili yatengenezwe na watu. Leo kama serikali inapaza sauti katika kujenga maadili na inahimiza viongozi wa dini wapige kelele katika kutengeneza tabia, lakini hazitengenezwi tabia barabarani. Kuna vyuo vya tabia, nyumba za ibada, madarisi, twarika, kule ndo kunakojengwa tabia. Sio mkutano huu wa chama unasema sema tu hadithi zimekwisha. Mtu ashakomaa kakubuhu, ananuka uchafu, pombe, ananuka zinaa, alafu eti wewe wasema sema tu hapa hadithi zimekwisha. Kuna wengine wameingia leo hapa baada ya mfungo huu wa Ramadhani kuingia, anaingia humu athari yoyote hana, hata baada ya kusema salamu alaikum amekimbia, hana habari, kwa sababu haelewi nini msikiti, thamani ya msikiti. Ukijua hukumu ya msikiti, wallahi nataka nikwambieni, hatoki mtu humu ndani. Yote kwa sababu watu hawakulelewa katika haya maadili. Kama anavyomkimbia mtu Mwenyezi Mungu katika msikiti, ndio wale babake anaumwa anamkimbia. Kuna watu wazazi wako Kitete kule, hata kwenda kumsalimia baba umeamkaje hakuna. Ndugu zangu, yako makubwa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Yaqulu rasulu sallallahu alayhi wasallam la tattabi'anna sunana man kana qablakum shibran bishibrin dhira'an bidhira'a hatta idha dakhalu juhra dhabbi dakhaltumuhu, au kama qala alayhi salatu wasalam. Ndugu zangu Waislamu, katika kumalizia hutuba yetu ya pili, mada ni ile ihsan, ihsani ambayo tulianza kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyotufanyia na sisi tunapaswa kumfanyia, lakini kwa wazazi wawili ambao wana haki tuwafanyie ihsani na wao watufanyie ihsani, lakini bahati mbaya kwamba wao wamekasir, wamepunguza wajibu wao kwa watoto wao. Matokeo yao wanapata sio ihsani, wanapata isaa, wanapata ubaya baada ya kupata wema.
Kwa sababu wamepandikiza wenyewe mbegu mbaya. Katika hili la ihsan, makosa tulioyafanya, tumewaacha watoto wanajifunza vyuo sio vyuo vya Qur'ani na Sunna. Watoto wanapokea sio mambo yanayotoka Makka wala Madina wala Palestina katika misikiti yetu mitatu mitakatifu. Wanapokea mambo yanayotoka Gharb, Europe, ndiyo wanaojifunza. Na hili Mtume Muhammad alishalisema pale aliposema, latattabi'anna sunana man kana qablakum, mtafuata nyie nyenendo za wale waliokuwa kabla yenu, shibran bishibri, shibiri kwa shibiri. Shibri ni vidole na sehemu hii ya ruskhi, kifundo cha kitanga cha mkono, hii ndo shibri. Ni ndogo sana, ni hapa na hapa padogo sana. Mtafuata shibri kwa shibri, kidogo kidogo. Ikija tabia hii imebeba. Wakija wanavaa suruali imepanda mpaka kwenye kitovu, mtavaa. Wakiweka tumboni, mtavaa. Wakiweka chini hapa ya makalio, mtavaa. Hata ikifika mahala sasa wanaacha sehemu za siri zile pia mtaacha. Na haya ndio tunayoyaona leo, wanawake wanavishwa suruali na wanafuturu na mashehe na wanafuturu na wale wanaojifanya wasolihina humu ndani, wanavaa suruali. Ni laana. Mtume Muhammad anasema laana Allahu mraa labisat libsat arrajuli, amemlani Mwenyezi Mungu binti mwanamke aliyevaa vazi la kiume. Warajulu, na anamlani mwanaume libsa libsat almar'a, aliyevaa vazi la kike. Leo twavaa kanzu, watu wanatutamani, wanawatamani si wanawake tu, mpaka wanaume. Alafu leo mwanaume unavaa gauni, leo mwanamke anavaa suruali. Alafu tunataka tupambane na mfumo dume wa kimagharibi wa kuingiza tabia za ajabu. Mtume Muhammad anasema shibran bishibri, dhiraan bidhiraa. Itafika mahala dhiraa wakienda na nyinyi mnaenda. Make dhiraa ni parefu, dhiraa ni hapa, ni hii hapa dhiraa, mnakwenda. Hata idha dakhalu juhura dhabbi, mpaka wakiingia katika shimo la mburukenge, yani wamefika mahala wamewaingizeni kwenye shimo la mburukenge, dakhaltumuhu, na nyie mko nao, mnaingia pamoja nao. Lakini hakuna mtu anaingia katika shimo la Mtume Muhammad la kheri. Inafika mahala, nilishapata kusema katika mimbari hii, kufuga ndevu ni sunna, lakini sio ile sunna aliyoitamka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo utaona vijana wengi wamefuga ndevu, wamemfuata nani? Sio Mtume Muhammad. Kuna baradhuli mmoja huko, baradhuli aweza kuwa shoga kabisa, kafuga ndevu, anacheza mziki, ndo na wao sasa wanafuga ndevu, kila mmoja na kidevu cha ajabu ajabu, kwa sababu ya kumfuata yule, sio kumfuata Mtume Muhammad. Ilifika tunaambiwa wanaofuga ndevu wanaonekana ni tatizo. Kuna wanawake waliomba talaka, ndevu za nini bwana, zinaniudhi, sizipendi. Lakini leo eti na wao wanawake wanapenda ndevu. Si uongo huu? Kwa sababu zimeletwa na wasanii, hazikuletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile suna yenyewe watu kama itabidi waifuate, basi imeletwa na watu wa magharibi. Nitakupeni mfano mwingine. Suruali ya Muislamu, izratul mu'min ila ansafi saqaihi, shuka ama kikoi au suruali ya mu'min nusu ya muundi, ndiyo suruali yake, sio ya kuburuza. Huko nyuma vijana wote waliokuwa makamo yangu na waliokuwa chini, watu walikuwa wanavaa masuruali mabugaluu makubwa kweli kweli, yanaburuza, na wakiambiwa bwana acheni, watu hawataki. Makanzu yanaburuza, masuruali yanaburuza, ndio ilikuwa tamaduni. Wamesema mashehe mpaka walichoka, wakaja mabaradhuli hawa wasanii hawa, wakawaambia, wakaanza kuvaa wao kwanza visuruali vifupifupi chini ya magoti, watu wote wamevaa. Leo usije ukamwona mtu kavaa suruali fupi ukadhani Ansari Sunna huyo.
La, huyo ni mfuasi wa wale. Yani imekatwa suruali kwa sababu ya kuiga mikogo ya wale wahuni, sio kama alivyosema Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndugu zangu, hutuba yetu ihsani kwa wazazi ni wajibu, lakini na wazazi tuliopo humu ndani tujitahidi tulee watoto ili tupate kufanyiwa ihsani na watoto wetu. Unavyopanda mbegu mbaya, umuheshimu baba yako, elewa hautoheshimiwa na mtoto wako. Birru abaakum taburrukum abnaukum, wafanyieni wema wazazi wenu, mtatendewa wema na watoto wenu. Kama hamfanyi wema, basi jazau sayyi'a sayyi'atu bimithliha, malipo ya ubaya ni ubaya mfano wake. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qaid al-ghurri al-muhajjalin. Faqad amarakum Allahu bis-salati was-salami alayhi fi muhkam tanzili haythu qala azza min qa'il inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an at-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna du'afa'u faqawina wa inna adhillau fa'izana wa inna fuqara'u fa'aghrina. Allahumma ghanina bihalalika an haramik wa bita'atika an ma'asiyatik wa bifadlika amma siwaka ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud du'a. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah.